Yule mtu ambaye alikuwa naye, yule Rushaynah, na uzuri wake ule wote, hakuamini kama anaweza akamwacha Haji mchana kweupe pakavu bila hata kuwa na maji, bila hata kutota. Aliachwa vibaya sana Haji. Ndio maana ikapelekea akaanza kuandika maneno kwenye mitandao, anamuaccuse mwenzie kwa maneno makali. Mwenzake alikuwa anajibu nini? Anacheka, ana enjoy. Awali ya yote kamtengenezea madili. Sasa hivi Rushaynah anaigiza. Ameingia kwenye Bongo Movie. Yaani bila Manara tusingemjua Rushaynah. Kwa hiyo kwa namna moja ama namna nyingine, mkiwa wapenzi, mkagombana, mkaenda kuyaanika mapenzi yenu kwamba mmegombana kwenye mahakama ya Instagram, pale kuna mambo haya mawili. Jambo la kwanza, utampandisha mwenzio bila we kujijua, kama Rushaynah alivyopandishwa na Haji bila Haji mwenyewe kujijua. Jambo la pili, watu wanakuona wewe hauna adabu na heshima. Hauna adabu na heshima kwa sababu mambo ya chumbani unawekaje nje? Watu mpaka wanakuona wewe ni mtu wa maana, unavuliwa vyeo, unatolewa kwenye madili mbalimbali. Madili ya Manara, yani nusu yake yote kayapata nani? Rushaynah. Kwa ukimya wake umemletea madili. Kwa hiyo mkiwa mnagombana mwe mnaangalia. Mkiwa mnagombana mwe mnaangalia pa kuyapeleka hayo mambo ni wapi. Mmekutana wawili, mlivyokutana hamjatutangazia. Si tumeiona ndoa. Uzuri mmeisherekea na si tumeipenda. Mkija kuachana, hiyo mahakama ya Instagram isitawale kwenye ubongo zenu. Itawadhalilisha. Pia vile vile hata kwa Harmonize pamoja na Kajala. Sitaki kuiongelea sana Harmonize na Kajala kwa sababu watu kuona walipoishia. Kwa sababu wote hawajawahi kuoana.